Ofisi ya Rais TAMISEMI, Serikali za Mitaa, Selemani Jafo amewataka wakandarasi hapa nchini kufanya kazi zenye kiwango bora na kwenda na wakati kulingana na mikataba ili kutoa nafasi ya serikali kuendelea kuwaamini na kuwatumia katika kazi zake mbalimbali. Taarifa ya Jimmy Mengele inaripoti zaidi.
Waziri Selemani Jafo amefanya ziara wilayani Kilosa mkoani Morogoro na kukagua miradi ya maendeleo ukiwemo mradi wa maji safi, mradi wa ujenzi wa jengo la wodi ya wazazi katika hospitali ya wilaya ya Kilosa na ujenzi wa barabara unaendelea katika wilaya hiyo, ambapo kufurahishwa na mkandarasi huyo kushindwa kufanya kazi ya ujenzi wa barabara kulingana na mkataba wake na kumwagiza mkuu wa wilaya ya Kilosa Adamu Mgoi kumkata fedha mkandarasi huyo kutokana na kuchelewesha ujenzi wa barabara na hatimaye kwenda kinyume na makubaliano.
Kama watu mmepewa kazi na fedha zinakuja, lakini kazi inaenda kwa spidi ndogo. Na mimi siku zote nazungumza, tunasema local contractors lazima tuwa empower waweze kufanya kazi, lakini msituangushe. Sio kila kazi hizi zote lazima apewe Mchina, na nyinyi mnatakiwa muonyeshe uwezo wenu wa kufanya hizi kazi zifanyike. Injinia, jambo la msingi nataka niagize ni kwamba lazima hii muda ambao unaopita lazima mtu akatwe fedha. Hakuna biashara ya masiara sasa hivi. Tukifanya masiara mradi huu utafika mpaka 2018 mwezi wa 7 hapa mradi haujakamilika.
Matarajio yetu kuona mradi ule unafikia kwa kiwango ambacho kinatarajiwa. Pamoja na kwamba kuna kasoro ndogo ndogo, lakini tunawashirikisha wenzetu wa TANROADS ya mkoa.
Sisi tumeyapokea yale maagizo ambayo naibu waziri ametoa, lakini niseme tu wazi kwamba tunafarijika tunapoona viongozi wetu wakubwa wa namna hiyo wanatutembelea. Kuna ule mradi wa wodi ya kina mama, na siku za nyuma ilikuwa ni changamoto kubwa. Mwezi wa 5 mwishoni mpaka mwezi wa 6 wa 7 tutakuwa tumekamilisha.
Hata hivyo, mkandarasi huyo Idi Kitonge ametakiwa kufikia tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu awe amekabidhi barabara hiyo ikiwa imekamilika. Aidha, katika kujitetea alidai ucheleweshaji wa barabara hiyo kumesababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha.
Tumepanga programu yetu ishe tarehe 3 hii kazi, na sehemu iliyobaki ni ndogo. Sehemu kubwa ambayo inasumbua ni stabilization, kwamba mvua ikinyesha stabilization huwezi kufanya kwa sababu udongo unaloa sana maji.
Tarehe 30 mwezi wa 5 tukabidhi hii kazi ikiwa na ubora unaokusudiwa. Hatutaki kazi ya kulipua ni mradi imeisha, lakini mwisho wa siku kazi lami ukikanyaga inabonyea.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.